Shukuru Mungu sana kwa sababu ya haya ambayo yametokea. Kifo huwa hatushukuru Mungu, lakini kwa hiki tunashukuru Mungu kwa sababu watu wako wanalala, wazazi wako wanalala. Tumekuwa na hofu kubwa sana kama walimu, kama wazazi, kama nchi. Nchi yote imelia kwa sababu ya huyu jamaa. Sasa tunashukuru Mungu sana kwa sababu amepatikana na ameuawa, lakini ningependa kusema hivi kwamba huyu jamaa hata kushikwa kisha atoke kwenye seli afike hapa Bungoma, tunashangaa ni nini kilifanyika. Kwa jumla, ninaweza sema kuna watu wanazembea kwenye kazi, wanafuata mambo madogo madogo ambayo hayastahili, lakini huyu mhalifu ambaye ameua watoto wetu anatoka kwenye sel, anakimbia, anafika Bungoma, na tunashangaa nani alimtoa.
Nilipokimbia nikafika hapa, alikuwa amejificha kwa nyumba ya mtu fulani hapa, mwalimu amejificha ndani. Watu walijaribu wakaingia ndani, walipomtoa nje, nilipomwangalia kweli ni Masten, kwa sababu ni mtu ambaye nimekaa na yeye, nilimfunza na Mahele Primary katika darasa la saba. Tena amekuwa mchezaji wa timu yangu, mimi nikiwa kocha katika ile timu, nilimjua vizuri sana. Sasa wito wangu ni kwamba Masten amekufa, lakini sisi ambao tumepaki tusione imekuwa mwisho.